Ni taaluma niliyoisomea, lakini ina changamoto kweli kweli. Angalia sasa, hawa wazee nimewaambia ukweli kila kitu, nimewapa mfumo hata wa magrupu jinsi yalivyo, nimewasomea hadi group classification, lakini bado hawajanielewa kabisa hata kidogo. Jamani, hii kazi yangu ina changamoto sana. Sasa ni kama hawajanielewa na hawaniamini kabisa, wanahisi nimekula rushwa. Yaani wao akili zao zinawatuma kwamba huyu mkulima wao aliyemposa binti yao ni mwathirika. Wanahisi mimi nawachengesha chengesha. Mimi nawaambia kuhusu vipimo vinavyosema, na nimewaambia wavute subira pia, mwezi mmoja sio mbali, vipimo vitasema ukweli, lakini mtu huyu anaonekana sio mwathirika, ni vile tu ana grupu O basi, hakuna kitu kingine. Ila hawa wazee na ile kundi la hawa wazee wa kanisa sio waelewa kabisa.
Huyu dokta simuelewi kabisa, simuelewi hata kidogo. Mimi nahisi huyu mtu atakuwa amepewa kiasi kidogo, amepewa kiasi kidogo na mkulima wetu. Mimi najua ni hivyo. Huyo mkulima wetu mimi simwamini kabisa. Kwanza hata watu wanasema alikuwa na binti mmoja ambaye ni kiluka njia, haeleweki, ni mwanamke wa kujiuza. Sasa mimi na mashaka sana, binti yetu ni mzima wa afya, lakini mkulima ana utata. Alivyonielewesha dokta mimi sijamuelewa, hata mchungaji hajamuelewa, hata wazee wa kanisa hawajamuelewa. Vipi sisi tumuelewe? Mama Jessica, funguka, funguka Mama Jessica. Mimi kwa kweli hapa naona labda turudishe mahali, turudishe tu mahali. Hatuwezi tukakubali kumtupa binti yetu akaozee huko kwenye maukimwi, haiwezekani. Mimi sikubali, sikubali. Nimekataa.
Kwa hiyo umekataa wewe, wewe ndio kipimo, wewe ndio mtaalamu. Mbona dokta wa watu jamani kaelezea vizuri tu. Mimi nimemuelewa na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuchombeza kuhusu binti yetu. Sasa mimi nataka kuonekana mbaya. Yaani mimi nimemuelewa vizuri kabisa. Hebu ona mchungaji alivyochombeza jamani. Maneno gani sasa leo yaongea hayo? Eti wewe una taaluma kweli na hiyo kazi? Kweli daktari unaweza ukamwambia hivyo? Jamani, naombeni tusiwabane sana watoto. Kwanza hivyo wametuheshimu, walikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yao wanaojua wao wenyewe ili waweze kuishi pamoja. Lakini wameamua kufuata taratibu na sisi tunataka tuzingue. Nikwambie tu Baba Jessica, mimi sipo na wewe kabisa wala siungani na wewe. Nataka mtoto wangu awe huru. Mtoto wangu anachokipenda yeye ndo kiwe. Sitaki kabisa mwanangu umbane. Mtoto mwenyewe naye mmoja tu jamani. Hapana kabisa.
Huungane na mimi kiaje? Yaani huungane na mimi unamaanisha kwamba wewe unamuunga mkono dokta, binti yetu aende. Aende akaolewe na huyo kijana, kijana mwathirika, kijana ambaye vipimo vinasuasua, mara si magrupu, mara mavitu gani? Sasa magrupu ndo kitu gani? Damu si ni damu tu. Mimi naungana na mzee wa kanisa na mchungaji, hivi vipimo ni batili. Mimi sikubali. Kama unakubali ni wewe, lakini mimi naungana na mchungaji na wazee wa kanisa, sikubali hata kidogo.
Mimi sikushangai wewe kabisa kwa sababu wewe hauolewi. Anaolewa ni mtu mwingine. Kwa hiyo hata ukikataa ni sawa tu. Maana hata hayahusiani. Nikwambie kitu. Binti yetu amesema hivi, anamwamini mume wake kuliko mtu yoyote yule. Awe mzima au ameathirika, yeye ameamini maneno ya daktari kwamba mume wake ni mzima na lazima aolewe naye. Sasa wewe kama nani unakataa? Baba Jessica, usitake mambo yakawa magumu. Na ndio maana toka mwanzo hatukutaka kukushirikisha wewe. Maana una migogoro sijui za ndani kwa ndani. Hivi wewe umesahau kabisa ulikotoka. Bila huruma zangu mimi ungenioa wewe? Ungenioa na kuuliza? Mama yangu, babangu waliokupa masharti ya namna hiyo? We Baba Jessica, nakuuliza. Kwa nini watu mnapenda kujitoa ufahamu? Unajitoa ufahamu kabisa? Nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu afya yangu. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu afya yako pia. Lakini kilichokuwa kinanitia wasiwasi zaidi baada ya kukutana na Ana. Ana aliniambia maneno fulani hivi.
Nilikuwa na wasiwasi sana. Yaani nilikuwa nakaa natetemeka, najiuliza jamani, haya majibu yanakujaje? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi dokta nimemuelewa vizuri sana. Wenyewe wazazi kama wanajifanya ni vichwa vigumu hawajaelewa ni wao. Lakini mume wangu, liwalo na liwe, wewe ni mume wangu tu. Siwezi kukubali kabisa uniache, siwezi. Mume wangu, usisikize maneno ya wazazi wangu. Hakika mimi nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Yaani mume wangu, nipo tayari kwa lolote, kwa chochote, ili mradi tu niwe na wewe. Hata kama ungekuwa umeathirika, mimi ningeolewa na wewe tu. Hofu yangu, je, ningekuwa nimeathirika mimi? Hiyo ndio ilikuwa hofu.
Hivyo unajua, na mimi nafikia hatua nawaza vitu vingi sana. Vipi babako yale maneno aliyosema mbele yangu? Na vipi baba mchungaji kila alichokisema? Inaonekana kama wananipinga sana. Hawako tayari kuona kwamba nakuwa wewe. Wananihofia mimi ni mwathirika. Lakini pia hata dokta amejaribu kuwaelewesha. Ni vile hawajaelewa chochote. Na wako wanahisi kwamba mimi nimempa rushwa ili aweze kubadilisha kitu. Sasa nimempa rushwa saa ngapi? Na ni vipi namfahamu mimi? Wakati wao ndo wametuleta hapa kwa kituo cha afya. Naweza sema kwamba Jessica, wewe ni mwanamke wa nguvu, na mimi niliahidi kukulinda kwa jasho na damu. Siwezi kukubali kuona tunatenganishwa na watu ambao hawajui thamani ya upendo wetu. Nakupenda pia mpenzi wangu, wewe ni wangu wa maisha yangu.
Ana binti yangu. Ana, mbona unanitisha binti yangu? Binti yangu Ana, umeathirika? Ni kweli unayosema hayo mwanangu? Ndiyo shangazi, mimi mwenyewe hata sielewi imekuwaje. Shangazi, najiuliza mambo mengi sana. Kwani mimi nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Kwa nini kila kitu ni mimi tu? Tena hasa vitu vibaya kweli. Shangazi, hivyo ndivyo ilivyo. Naumia, naumia sana shangazi yangu. Jamani, tunafanyaje sasa na wangu jamani? Ndo nini hiki? Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hivi kweli mwanangu Ana, ungenisikiliza mimi, hivi leo hii ungeathirika kweli? Kwa nini lakini hukutaka kunisikiliza mimi shangazi yako? Hebu ona jamani, kwenye hii dunia nilikuwa mimi na kaka yako tu. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu hakunibariki mtoto, lakini kakaangu alibarikiwa mtoto mmoja tu ambaye ni wewe. Wewe nao kaa kiruka njia. Hebu ona sasa, ona sasa Ana, umevuna mwanangu ulichokipanda. Sio kwamba nakuambia hivi mimi nafurahia, naumia mwanangu. Tunafanyaje sasa mwanangu? Nakutegemea. Shangazi, sijui nimwandikie Azam nakupenda. Tangu nilivyokuona siku ya kwanza nilikupenda sana Azam. Hakika we ni mtu mzuri sana. Tangu ile siku nilivyokupa lift, hautoki kichwani mwangu, muda wote nakuwaza na wewe seka mwenzio. Si niandike hivyo au nikiandike hivyo atanifikiriaje? Niandikeje? Hapana, ngoja niandike upya. Nimwandikie hivi: Azam, ningependa leo chakula cha jioni tuweze kujumuika wote kwenye ile hoteli ya Lenje Hoteli. Kile chakula cha pale ni kitamu sana Azam. Isitoshe nitakuwa na mazungumzo na wewe.
Diana, Diana, nimesikiliza kila kitu ulichokuwa ukikiongea hapa. Kila kitu, kila kitu Diana.
Inaonekana Diana, kumbe ulikuwa ukinisaliti toka mwanzo, halafu unanisingizia mimi Diana, mimi naipambania penzi langu na kesha kutwa kucha najitahidi nakupa kila kitu unachokihitaji kutoka kwangu, lakini bado ulikuwa hutosheki. Nimesikiliza yote, nimesikiliza yote uliozungumza, nimeangalia hata text ulizokuwa ukimtumia huyo mtu. Kweli Diana, unathubutu kunifanyia unyama kama huo? Yaani mabaya unawafanya wewe Diana, alafu unanigeuzia mimi kwamba mimi ndo na matatizo. Siamini Diana, siamini kama ungeweza kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Unaniumiza kiasi hiki Diana, na unathubutu kufanya na kuongea vitu vya kipumbavu mbele yangu. Oh Diana, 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 asante sana, asante sana.
Eti nini? Ndio unakuja kwa kunyatia unanishtukiza kiasi hicho? Muone jamani ulivyokosa haya mwanaume. Jitu zima ovyo. Katunzi, sitaki unichafue kabisa. Kwanza unanifuatilia wewe kama nani? We ni nani kwangu? Kwa taarifa yako mimi na wewe hatukuwahi kuwa na ndoa. Tuliwahi tu kuwa wachumba na huo uchumba nishauvunja zamani sana. Katunzi, usitaki kuichafua roho yangu nikajuta kwa nini nimekuweka jikoni. Sijui store, sijui jikoni. Unajua kukuweka huko jikoni ni huruma zangu tu Katunzi. Kwanza kabisa nimekunyang'anya kila kitu changu ukabakiza tu hivyo ulivyoniibia na wewe mwenyewe ukaibiwa huko. Hizo ni huruma ujue nazo. Ukiendelea kunifuatilia nitakufungulia kesi moja matata sana, hutawahi kutoka. Endelea kunifuatilia eti baba. Katunzi, au nikuitie mlinzi? Nimuite mlinzi akutapa baru? Yaani huruma zangu nilizokufanyia umeona hazitoshi. Hivi unajua ni huruma tosha sana kulala we jikoni. Wewe sina ukoo na wewe, sina undugu na wewe, sikujui, haunijui. Nimeamua tu kukupa msaada wa kujistiri jikoni, lakini unaona haitoshi. Katunzi, sasa subiri nimuite mlinzi nikuonyeshe. Azam.
Hapana Chiku, hayo hayajatuleta. Tafadhali Chiku, naomba uchukue dawa tuondoke. Chukua dawa tuondoke haraka. Kama unavyojua nilikuambia kabisa kwamba ofisini kule mimi na kazi, tena kazi nyingi. Maanake nisipozifanya leo kwa wakati itanilazimu usiku nisilale vizuri, niende kazifanyie nyumbani. So utakuwa hujanitendea haki. Kumbuka mimi ni mwanadamu pia, nahitaji nipumzike. Usiku ni muda wa kupumzika, sio wa kufanya kazi. Tafadhali Chiku, naomba basi uchukue dawa zako tuondoke. Chukua dawa tuondoke basi.
Ngoja nije hapo karibu tuongee, maana naona unaongelea mbali kama unataka kuua nyoka. Kwani mimi nimekuambia hapa kuna nyoka? Ngoja Azam wangu nisogee karibu tuweze kuzungumza vizuri eh? Samahani Azam, naomba urudie kile ulichokuwa unaongea. Unajua mimi nilikuwa mbali na sauti yako ni nzito, sio kwamba ni mbaya. Ni nzito kiasi kwamba mtu akiwa mbali hawezi kusikia hadi akusogelee. Niambie basi huku unasema nini? Niambie.
Chiku tafadhali, nakuomba lakini hebu tuache masiala, tufanye kazi kama watu wazima. Na kilichotuleta hapa baada ya kuwa tumetoka kule kwenye vipimo, tumekuja kuchukua dawa hapa pharmacy. So ni vizuri ukachukua dawa tukaondoka. Kama unavyojua, nimekuambia tena na narudia, nilikuambia toka kwenye gari kwamba nina kazi nyingi za kufanya leo ofisini, na kazi zile zinaniangalia mimi, hawezi kazifanya mtu mwingine isipokuwa mimi. Kwa hiyo nakuomba basi, chukua dawa zako tuondoke. Manake ukinifosi niendelee kubakia hapa, itabidi usiku nisilale sasa, nianze kufanya kazi. Na kama unavyojua wanadamu tuna mambo mengi, walau basi kupumzika usiku angalau na akili inapumua. Nakuomba, najua na mamlaka na kila kitu, ila nisaidie basi, twende ofisini na mimi nikafanye kazi. Chukua dawa zako basi, au unaninyanyasa kwa sababu ni mtoto wa bosi?
Hapana Azam, usiseme hivyo. Sasa mimi nikunyanyasa ili weje? Azam, usirudie tena kusema hivyo jamani. Unamaanisha mimi ni dikteta kweli Azam? Azam, mimi nafanya vituko vyote hivyo kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Azam. Na ndio maana nimembembeleza sana babangu. Nimemwambia nitoke nawe basi tukanunue dawa.
Lengo langu mimi ni kukwambia ukweli. Azam, kwako mimi sijiwezi. Nakupenda sana kipenzi changu. Azam, nakupenda. Nimeona tutoke walau tuongee yanayotuhusu. Mimi sitamani hata turudi ofisini. Natamani muda wote niwe na wewe Azam. Azam, naomba basi tuutumie huu muda Azam. Tuutumie vizuri, tuyajenge. Nakupenda sana jamani.
Mwenyezi Mungu jalia, naomba usaidie walau dili la huyu mzungu liwezekane, maana likishawezekana ili kwa kweli kampuni yetu itaingiza pesa nyingi sana. Magari yanayohitaji ni mengi mno na yana faida nzuri sana. Hata kama tukimwachia kila kitu anachoomba kuachiwa, bado tutakuwa tuna faida nzuri tu, tena faida ya kuonekana kabisa. I wish kama Kazora na Sofia wakilijua hili na wakilishuhudia, na uhakika watafurahi sana, watafurahi sana. Kwa sasa biashara zilivyo ngumu, ikibahatika tukauza mzigo huu, hawa wazungu wakatuchangia sisi, naamini tutapata faida nzuri na kampuni yetu itasimama sana na itapata sifa kubwa mno kufanya biashara na hawa wazungu. Ya Rabbi, naomba tujalie. Ya Allahu ya Razak, turuzuku riziki hii ya Rabbi. Jamani.
Imekuwa ndoa ndoa. Kila mtu anaenda kwenye ndoa ya Queen, ndoa ya Queen. Sasa ndoa gani bila mama jamani? Yaani Queen ana kiburi jamani. Ana kiburi sana Queen. Yaani kaamua kufanya ndoa bila hata mama yake mzazi kuwepo. Na watu hata wamshangai. Hivi kweli ndoa gani ya bila mama mzazi? Mfano tele sasa imefikia apite mama bi harusi. Anapita nani sasa? Huyu Ashangedele. Ashangedele ndo anakuwa mama yake. Yaani nishaona hata Queen atakuja awe kama Ashangedele. Maana nimeshaona wanaendana kabisa. Jamani. Ndoa bila mama ndo kwanza naona jamani. Mimi nilijua ni Kigoma na watu hawataenda. Lakini cha ajabu wameenda tu. Tena kila mtu ndoa ya Queen, ndoa ya Queen. Omar, siamini kama leo nimekuwa mke wako. Yaani siamini kabisa leo. Nahisi kama ni ndoto Omar. Niliteseka sana mwenzio. Nikiwaza lini nitapata mwenza. Kumbe siku zilikuwa bado. Zilikuwa bado Omar. Hatimaye sasa mimi ni mke wa mtu. Ni mke wa Omar. Omar, Omar, asante sana jamani. Nashukuru sana kipenzi.
Ndiyo Queen, mimi ni wako sasa. Yapuuze yale yote ambayo yalikutokea huko nyuma. Wapuuze wote ambao walikubeza, ambao walikuona hauna maana yoyote ile, waliokuona haufai. Mimi nilikuona unafaa sana tangu siku ya kwanza nilivyokuona. Waliokuona wa kawaida, tambua kwamba wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu Queen. Sina chochote cha kukupa, sina mali nyingi za kujifaharisha kwako kwamba nitakununulia magari au nini, lakini naahidi kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema ukomo wa uhai wangu uishie hapo, ndipo nitakapositisha mapenzi kwako. Nakupenda sana Queen, nafurahia kukuoa, naiona fahari sasa wewe kuwa mke wangu. I love you so much my queen. Wewe ni malkia wangu.
Wewe pia ni mfalme wangu, halafu mimi ni queen wako. Omar, kwa pamoja naomba tuiendeshe nchi yetu, mfalme na queen. Hakika Omar, nakupenda sana. Omar, kipenzi, nakupenda. Kweli baba, natamani sana nisome nifike mbali. Nahitaji baba, nije kuwa msaada kwako.
Babangu, najua umenipambania sana, umejitolea sana kwangu baba. Nataka baba nije niwe msaada kwa watu wote wanaonizunguka. Babangu, natamani sana hilo. Najua mwanzo niliteleza tu, yalikuwa yananisumbua tu makuzi, lakini baba, haitajirudia. Yaani baba, natamani nipige hatua sana, lakini sasa najiuliza nitapigaje hatua na yule lecturer ananisumbua sana baba, itakuwaje? Yaani baba, ule lecturer, sipumui mimi pale chuoni jamani, yaani kila muda ananifuata.
Binti yangu Amina, najua unayopitia ni mengi sana, lakini kwa sababu umeniahidi kusoma sana na kufanya vizuri zaidi, na mimi ninaahidi kukupigania na ufike mbali zaidi. Basi kwa changamoto ya huyo lecturer wako anakusumbua, mpaka sasa nimeshaanza kuchukua hatua za kisheria. Nimeamua kuongea na yule bwana, tuseme yule askari ambaye alikuwa akishughulikia kesi ya marehemu mama yako. Japo ameniambia iwe siri, naamini na wewe itakuwa siri, hautomwambia mtu yeyote yule. Ila kaa ukijua mpaka sasa anachunguzwa. Hajafuatwa moja kwa moja, lakini anachunguzwa. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kukufanyia visa, ndivyo anavyozidi kuingia kwenye mtego wa mkono wa sheria. Wewe shaka ondoa binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Muda sio mrefu tutakomesha yote haya. Nakupenda sana binti yangu.
Baba, ni kweli unayoyasema ameshaanza kuchunguzwa? Kashaanza kuchunguzwa tayari? Baba.
Ndiyo Amina, kashaanza kuchunguzwa. Kwa hiyo nikuombe uwe na amani kabisa. Wewe soma kwa bidii, mpuuze kwa vyovyote atakavyokuwa anakuja kukukatisha tamaa au kukufanyia visa vyovyote. Uendelea tu na masomo wala usijali. Kuna timu ya kazi inaanza kumchunguza. Yule askari namwamini sana, ana uwezo mkubwa sana na ni mwaminifu kwa nchi yetu pia. Anapigania haki zetu wanyonge. Ninamsifu sana, ninampenda sana kwa kweli yule askari. Natamani maaskari wote duniani wangekuwa hivyo, hasa hapa kwetu Tanzania. Hakika nchi zetu zingekuwa vizuri, raia tungeishi kwa amani sana kuliko tulivyoishi sasa kwa kuogopa maaskari na vitisho vyao. Binti yangu Amina, usijali, shaka ondoa, kila kitu kitakuwa sawa binti yangu.
Ngoja niangalie na hii namba nyingine. Nikikosa na hii tutakuwa tumechezewa kekundu. Kama ulivyoona, tumetembea kwenye mabasi yote, daladala zote hayupo. Alafu airport nako wanasema kwamba hawamtambui mtu kama huyo, na tumeshindwa tuingieje? Tutaulizaje sasa? Tutauliza bila search warrant? Sisi sio maaskari wa kwenda kupekua airport wala kuuliza kwa hakiki wasafiri wanaosafiri kwenda kule. Ngoja nijaribu hii namba.
Ijaribu sasa haraka haraka. Unavyozidi kuongea muda unaenda. Anaweza akaitoa hiyo laini kwenye simu. Mpigie haraka bana, mimi siko vizuri hapa.
Ebu ngoja. Ngoja tuone. Ngoja tuone.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Umeona sasa? Na yenyewe ameshaizima.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatikani kabisa hata kidogo.
Hivyo Kibwana anajikuta nani lakini? Na wewe Juma nikuulize, ina maana hela zote ulimkubali aweke kwenye akaunti yake? Ulishindwa kuzichukua hizo hela hadi ukampa aweke kwenye akaunti yake? Mbona sielewi kinachoendelea jamani?
Kwa hiyo unapoanza kuniuliza maswali, unaniuliza maswali kana kwamba hatukuwa wote. Si tulikuwa wote kabisa Rajabu? Au kimebadilika kitu gani? Unataka uione tu hasira yangu iko wapi? Unadhani mimi sijaumia? Unadhani mimi sijaumia? Unakera bana.